Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Wetu sasa hivi unazidi kutanuka. Leo hii jambo kama hili limeanzishwa, lakini angalia huu umati wa watu. Mimi kiukweli nimefurahi sana.
Imekuwa mechi ya aina gani siku ya leo? Ushindani, timu Job na timu Kibwana Shomari.
Ilikuwa mechi aina yake, ilikuwa mechi aina yake, mechi ilikuwa nzuri. Ukiangalia mimi napenda kumtaja Mayele kwa ajili gani? Ukiangalia Mayele sio Mtanzania, ni Mkongo, lakini amekuwa akijitokeza kila sehemu. Ni mtu ambaye kuendelea kumshukuru kiukweli. Amekuwa mtu fulani wa kutoa msaada kwenye jamii na anajua nini anafanya. Kwa hiyo tunashukuru wadogo zetu kitu walichokifanya, na sio wao tu. Tumeona Samakiba, tumeona leo hii Mwamnyeto na Mauya nao wameanzisha cha kwao, na Dikijobu na Kibwana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaendelea kuwapa support. Hicho ndio kikubwa.
Mapokezi sasa, mnaelekea katika kituo kinachofuata Mwamnyeto, unawaambiaje ndugu zako hao?
Kikubwa sisi tunaendelea kuwapa support. Tunapopata nafasi kujitokeza tunakuwa nao. Tusipopata nafasi ya kuwa nao basi tunaendelea kuwa nao kwa moyo, kwa sababu ni kitu kizuri wanachokifanya kwa kweli. Yaani hiki kitu alichokifanya mimi kwangu nakaa sometimes napaka nasema na mimi nafikiria nianzishe na mimi cha kwangu. Yeah.
Umetaja mechi ya Zanzibar, alisema utapigwa hat-trick na kweli hat-trick imetokea. Umefungwa na timu Samatta, timu Faisal, leo umefungwa tena huko. Unamwambiaje pengine msimu unaofuata au timu nyingine utakayopata kwa upande wa Mwamnyeto au Mauya?
Kikubwa sisi tunaangalia kwanza nini kimetuleta, nini pointi, nini lengo letu. Lengo ni kusaidia kwenye jamii yetu. Ila kuhusu matokeo, matokeo yanatokea tu. Kweli nimecheza Samakiba tulipoteza, nimecheza kule Zanzibar tumepoteza, na hapa pia tumepoteza. Lakini mimi siangalii kupoteza, mimi naangalia nini kimetuleta hapa. Hicho ndio kikubwa.
Pengine tutegemea wewe ukija na tamasha la tofauti, kila mtu amekuwa akifanya.
Mimi naona matamasha ambayo wamefanya wenzetu, na mimi nitafikiria nitafanya la kwangu kwa utofauti. Mimi nitaangalia kwa utofauti jinsi gani nitafanya, nitakaa na watu wangu wanaonisimamia, nitaangalia jinsi gani na mimi narudisha kwenye jamii yangu, kwa sababu kuna watu ambao wana upungufu. Sisi leo hii tunaongea hapa ni wazima, lakini kuna watu wapo hospitalini hata kuongea hawawezi, wengine ni wagonjwa kabisa. Kwa hiyo sisi ambao tuna uwezo wa kufanya chochote basi tuweze kurudisha kwao.
Msimu ujao au msimu huu?
Kuanzia msimu ujao, sasa hivi bado tunabidi tujipange kwa sababu wenzetu walishaanzisha cha kwao. Ndio. Asante.
Hizo sababu zake tu binafsi ambazo anazitoa line up ya kwake mwenyewe. Sababu zile mimi ndo zimenichanganya.
Kuna tuhuma kwamba umemshindisha na njaa kuanzia asubuhi hajala mpaka hivi sasa ameshindia maji. Ni kweli kama bosi wa Ally Kamwe?
Kiukweli kachelewa kula kwa sababu zake mwenyewe binafsi, anajua alipokuwa, ndio maana kaja akachelewa kula. Kwa hiyo mimi sihusiki nayo, ni yeye tu mwenyewe, chakula kilikuwepo lakini mwenyewe ndo kazingua.
Baada ya goli mbili za timu Kibwana, Kibwana alikufuata akawa kama anakutambia. Kitu gani pengine alikuwa akizungumza na wewe muda ule mara baada ya wao kutimiza goli mbili?
Mimi kusema kweli, yani nilikuwa namuona na namsikia lakini nilikuwa sielewi anaongea nini. Kwa mimi nimekaa tu nimesimama nimepigwa na butwa, sielewi kwanza kinachoendelea.
Furaha yako mara baada ya ushindi sasa unaizungumziaje na wananchi ambao wamejitokeza kuwa support katika siku hii ya leo?
Furaha ninayo kubwa kwa sababu ukiachana tuna mchezo wa hisani na kuburudisha, lakini mimi na Kibwana tuna upinzani ambao ilikuwa lazima leo nimfunge kutokana na matokeo ya mwanzo alinifunga. Kwa hiyo nashukuru nimeweza kumfunga. Cha kumwambia tu ajitahidi katika msimu unaokuja, ajipange vizuri ili aweze kupata matokeo mazuri. Lakini yote kwa yote ni washukuru wa Tanzania na wana Morogoro wameweza kutupa support nzuri. Sikuamini nilipoona uwanja uliojaa vile, kwa hiyo ni furaha kwangu, nimeona kwamba hili tunalofanya kumbe watu wamelipokea kwa mikono miwili, na washukuru sana, Mungu awabariki.
Diki, ukubali sasa umekuwa mnyonge wa Kibwana kwa sababu umeshindwa kulifanikisha msimu uliopita hivyo hivyo, lakini kwa msimu huu pia itakuwa hivyo hivyo.
Kwa mtu anayejua mpira akikaa tu ataona nini kilichotokea uwanjani. Yaani ukiangalia katika, yani nilikuwa namfunga goli zaidi ya 5. Lakini basi tu kutokana na nafasi tulizopata hatukuzitumia vizuri, ndio maana lakini leo umepigwa mpira mwingi na tumekosa magoli mengi, yani basi tu walimu nao baadaye wakaja wakanichanganya na sababu zao. Kwa hiyo yani hivyo vingine tu Kibwana inabidi ashukuru Mungu tu, mwalimu kampunguzia, sinajua kipigo.
Kwa wachezaji
Fiston Mayele ameshindwa kutetema leo mbele ya uwanja wa Jamhuri. Ilikuwa ikaonekana kama naye amepania na anatamani kufanya hivyo. Ulizungumza naye lolote?
Kiukweli Fiston aliniambia kwamba leo wana Morogoro lazima wateteme, na alikuwa na kiu hiyo, lakini kutokana na mchezo ulivyokuwa na nafasi ambazo zilipatikanika akashindwa kutetema, lakini kikubwa tunashukuru tumeweza kupata matokeo.
Diki, kwa wachezaji ambao mlikuwa mmewaalika hii leo waje wawasupport, kwa sababu tunaona wametoka kwenye timu mbalimbali, labda ugumu ama urahisi wa kuwapata kuja kuwasupport ilikuwaje? Kwa sababu tumeona wameshiriki kwenye mashindano mbalimbali, wakina Faisal walikuwepo kama wakina Mayele, lakini wameona ni vyema tena kuja Morogoro kwa ajili ya kuwasupport.
Ugumu upo kwa sababu unajua hiki kipindi cha mapumziko na mtu yuko na familia yake, kwa mtu mpaka kukubali kwa cha familia na kuja kushiriki jambo lenu, na maana Ni ugumu mkubwa sisi kuweza kuwashawishi, lakini kwa sababu tunaishi nao vizuri, kwa sababu sisi ni watu ambao tunacheka na kila mtu, tunaongea na kila mtu, yani kila mtu tuko naye sawa. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kutokana na wao ambao tulipowashirikisha tu, basi waliweza kupokea mikono miwili na kutuahidi kushiriki jambo letu.
Kama shukrani sasa kwao unawaambia nini?
Haki kubwa, mimi nawashukuru sana wachezaji wenzangu, ni support kubwa wametuonyesha na wana Morogoro wamefurahi. Mimi naamini Mwenyezi Mungu ndo atawalipa katika hili.
Mara ya pili mnafanya hili tukio la kurudisha kwa jamii na kupeleka tabasamu kwa jamii. Mara hii imekuwa ni tofauti, pengine tueleze kile ambacho mmekiplani kimefanikiwa kwa asilimia ngapi na tutegemee utofauti, kwa sababu watu wenye uhitaji ni wengi, kila binadamu wapo kwenye matatizo tofauti tofauti.
Kwa msimu huu kuna vitu vingi vimebadilika kutokana na unajua unapoanza jambo au hata biashara mwanzoni lazima kutakuwa na mapungufu. Kwa hiyo tuliangalia mapungufu yalitokea wapi katika msimu uliopita, ndio maana tukaweza kuyaboresha katika msimu huu. Lakini kikubwa, kadri siku zinavyozidi kwenda, tunaendelea kupata support kutoka kwa wadhamini. Kwa hiyo tunaamini kila mwaka tutapata support kutoka kwao na tutaweza kuwashika watu wengi.
Linalofuata ni jambo la Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Zawadi Mauya mkoani Tanga, lakini watarejea hapa Morogoro. Unawaahidi nini watu hawa ambao pia wamejitokeza katika siku hii ya leo kuwasupport nyie?
Kwanza mimi ningependa sisi kama wachezaji tuweze kuwapa support wachezaji wenzetu kuweza kutimiza jambo lao, kwa sababu ni jambo la heri. Kwa hiyo mimi pia kama mchezaji nitaposhirikishwa, basi na mimi nalipokea kwa mikono miwili na kuweza kushiriki katika jambo hili.
Uko tayari Kibwana kuibie benchi lako la ufundi kuwemo kocha Ali Kamwe?
Unajua haiwezekani, yani kamwe sijui hawezi, hawezi, maneno tu, hasira zile, hasira.
Kamwe kashajiuzuru, unajua? Ametangaza mbele ya mic za waandishi wa habari. Hasira. Unamwambiaje kocha wako sasa? Arudi nyumbani, mje myajenge na myazungumze vizuri.
Maamuzi yake mimi bado ninayo, nitatoa kesho. Bado hasira naye hata hiyo.
Wetu sasa hivi unazidi kutanuka. Leo hii jambo kama hili limeanzishwa, lakini angalia huu umati wa watu. Mimi kiukweli nimefurahi sana.
Imekuwa mechi aina gani siku ya leo? Ushindani timu Job na timu Kibwana Shomari.
Ilikuwa mechi aina yake, ilikuwa mechi aina yake, mechi ilikuwa nzuri. Ukiangalia mimi napenda kumtaja Mayele kwa ajili gani? Ukiangalia Mayele sio Mtanzania, ni Mkongo, lakini amekuwa akijitokeza kila sehemu. Ni mtu ambaye kuendelea kumshukuru kiukweli. Amekuwa mtu fulani wa kutoa msaada kwenye jamii na anajua nini anafanya. Kwa hiyo tunashukuru wadogo zetu kitu walichokifanya, na sio wao tu. Tumeona Samakiba, tumeona leo hii Mwamnyeto na Mauya nao wameanzisha cha kwao, na Dikijobu na Kibwana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaendelea kuwapa support. Hicho ndio kikubwa.
Mapokezi sasa mnaelekea katika kituo kinachofuata Mwamnyeto, unawaambiaje ndugu zako hao?
Kikubwa sisi tunaendelea kuwapa support. Tunapopata nafasi kujitokeza tunakuwa nao. Tusipopata nafasi ya kuwa nao basi tunaendelea kuwa nao kwa moyo, kwa sababu ni kitu kizuri wanachokifanya kwa kweli. Yaani hiki kitu alichokifanya mimi kwangu nakaa sometime napaka nasema na mimi nafikiria nianzishe na mimi cha kwangu. Yeah.
Umetaja mechi ya Zanzibar, alisema utapigwa hat-trick na kweli hat-trick imetokea. Umefungwa na timu Samatta, timu Faisal, leo umefungwa tena huko. Unamwambiaje pengine msimu unaofuata au timu nyingine utakayopata kwa upande wa Mwamnyeto au Mauya?
Kikubwa sisi tunaangalia kwanza nini kimetuleta, nini pointi, nini lengo letu. Lengo ni kusaidia kwenye jamii yetu. Ila kuhusu matokeo yanatokea tu. Kweli nimecheza Samakiba tulipoteza, nimecheza kule Zanzibar tumepoteza, na hapa pia tumepoteza. Lakini mimi siangalii kupoteza, mimi naangalia nini kimetuleta hapa. Hicho ndio kikubwa.
Pengine tegemea wewe ukija na tamasha la tofauti, kila mtu amekuwa akifanya.
Mimi naona matamasha ambayo wamefanya wenzetu, na mimi nitafikiria nitafanya la kwangu kwa utofauti. Mimi nitaangalia kwa utofauti jinsi gani nitafanya, nitakaa na watu wangu wanaonisimamia, nitaangalia jinsi gani na mimi narudisha kwenye jamii yangu, kwa sababu kuna watu ambao wana upungufu. Sisi leo hii tunaongea hapa ni wazima, lakini kuna watu hapo mahospitalini hata kuongea hawawezi, wengine ni wagonjwa kabisa. Kwa hiyo sisi ambao tuna uwezo wa kufanya chochote basi tuweze kurudisha kwao.
Msimu ujao au msimu huu?
Kuanzia msimu ujao, sasa hivi bado tunabidi tujipange kwa sababu wenzetu walishaanzisha cha kwao. Ndio. Asante. Simon.